Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena wiki nyingine ikiwa ndio wiki ya mwisho ya mafunzo haya. Leo na kesho ndio itakuwa mwisho, na Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa njiani kuelekea Maka siku ya Jumatano. Jumatano usiku tutatoka majumbani kwetu tayari kwa safari. Kwa hiyo nitajaribu kurudia kwa muhtasari yale ambayo tulizungumza wiki iliyopita, na kama kutakuwa na maswala, kwa sababu ndio taarifa zenyewe za safari kwa wale ambao tunasafiri na TAWHEED kwa siku hiyo. Kuna baadhi ya mambo tuliyaeleza wiki iliyopita ambayo tutayarudia tena. Na mambo haya hasa ni uzingatiaji. Mengine ni ushauri, unaweza ukaufuata, unaweza ukaupuuza. Tunaomba tu ufuate pale panapowezekana, kwa sababu tukisema tunakushauri chukua mzigo kidogo, sio lazima. Unaweza kubeba mzigo kiasi unachoweza, lakini kuna kiwango maalumu ambacho kitakuwa ndio kikomo cha kubeba. Tulisema awali kwamba unaruhusiwa kuwa na mabegi mawili yenye kilo 23 kila begi, hiyo inakuwa kilo 46. Sisi tunakushauri chukua mzigo kidogo sana, lakini huo ni ushauri. Ila kama utakuwa na mzigo ukazidi kilo 46, 23, 23 mara mbili, basi hiyo ni watu wa ndege, manake watakuambia ulipie ziada au uache kiwango. Hii ni kwenda na kurudi. Kwa hiyo tutakumbushana kidogo, naomba kwenye habari ya mzigo ni kwamba tunarudia tena, chukua mzigo michache kiasi iwezekanavyo, na tunashauri isizidi kilo 20 wakati tunakwenda. Na kwa wanaume tena, slide yangu wanaume ni kwamba ikiwezekana chukua kikoi, t-shirt, viatu vya wazi na nguo za ndani chache. Kina mama nafikiri kuna clip moja ilikuwa inatembea mkishauriwa vitu gani mchukue. Nadhani wote mmeiona, ni ushauri kama taasisi. Kingine kuhusu mfuko wa nguo ndogo kama wa sokoni kwa ajili ya kuhifadhi viatu hasa wakati unaenda msikitini. Hili jambo tulilizungumza kipindi kilichopita, tunalirudia tena, ni muhimu sana. Jitahidi uwe na mizigo kidogo kadri inavyowezekana. Na labda kingine cha kukumbusha ni kwamba vitu vipo kwa wale ambao watakuwa na pesa kidogo, vitu vipo vya kutosha, hivyo ambavyo unaweza kutaka kuvichukua hapa, kule viko na vya bei rahisi sana. Kama kanzu na vikoi, kama utahitaji kununua hata kule vipo kama itahitajika ziada au itahitajika tu kununua, kwa sababu kuna wengine mkifika huko utahitaji. Kama mimi nitahitaji kikoi sinunui hapa, naenda kununua Maka, kikao cha Maka hapa. Sasa nabeba kikoi hapa na kule nitanunua vitu vya namna hiyo, ila mahitaji yako ni vitu vidogo sana. Swala lingine ambalo tulizungumza ambalo tunarudia tena ni namna ya umuhimu wa kuaga na kuondoka majumbani. Mwongozo ulitolewa kwenye semina, nadhani Sheikh atarudia kidogo leo kama atapata nafasi, sijui kama utarudia, lakini ni muhimu sana kuaga ndugu na jamaa. Kwenye uwanja wa ndege tulizungumza kwamba kuna umuhimu wa kuwahi mapema sana, na rai kwa wale watu ambao wanakaa maeneo ya mbali na kiwanja cha ndege. Tulisema mtu kama unatoka Kibaha, unakaa Bunju, unakaa Bagamoyo, yote Dar es Salaam, unakaa Mkuranga, jitahidi kuwahi. Unakaa Mbezi, tena Mbezi Beach, unakaa Mbezi Beach, jitahidi sana kuwahi. Ikiwezekana saa 2, saa 2:30, saa 3 uwe umeshafika airport. Lakini tungependa na tungefarijika sana kama watu wote Kwenye majira ya saa 3 ya saa 2 mkawa pale, utakuta kuna jamaa huwa inasaliwa hapo hapo airport, wala hakuna tatizo. Tukiwahi vizuri zaidi ni kwamba utaratibu wa kuingia ni masaa 3 kabla tunaanza check in. Sasa masaa 3, kwa sababu ndege inaondoka saa 7, kuna uwezekano mkubwa wakaanza kucheki saa 4 usiku, saa 4, saa 5, saa 6 kuelekea saa 7, saa 4 usiku. Lakini sisi kama taasisi tunahitaji muda vile vile wa kukabidhiana vitu vya safari. Tunazo pasipoti zenu na tunazo tiketi zenu, hivyo vitu tutawapa airport, na maelekezo mengine madogo madogo yatatolewa airport. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawahi, na sisi tunahitaji hayo masaa 2 kabla hujaingia ndani kufanya haya tunayoeleza, kwamba utakapofika airport mapema tukaanza taratibu za kugawa vitu vyako mapema, inaturahisishia na kutufanyia wepesi hii safari yetu, hasa tukiwa kiwanjani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwahi. Halafu jambo jingine tulilolisisitiza ni kuhusu subra wakati unapokuwa airport. Utakapokuwa airport kuna mitihani midogo midogo mingi sana. Kama hii tulisema mwanzo kwamba saa nyingine pasipoti yako uioni, fanya subira, fanya subira, kila kitu kipo. Ilitokea mwaka juzi mtu alianza kutoa maneno ambayo sio ya hujaji mtarajiwa pale pale airport. Sasa safari ndo haijaanza, lakini subira ilikuwa imeanza kuwashinda watu wengine hapo. Ni mambo ya kiutawala, mambo madogo madogo ambayo hasa yanaweza yakakupa tabu kidogo, na tunaomba sana watu wote tufanye subira katika hili. Na mengine sio ya upande wa uongozi, mengine ni ya pale pale airport, mengine ya kukaguliwa tu. Kwa mfano umekwenda pale, bahati mbaya una kitu ambacho kinasababisha labda ile kengele nini, sijua ni kengele au alarm, ukipita pale kuna sauti fulani, kama una chuma inatokea, kama una chuma. Sasa ukapita pale ikalia, wewe hujui una kitu gani, labda ni saa, saa ingine labda ni pete umevaa, wakakwambia rudi tena, ukarudi tena bado inalia tena, wakakufanyia ukaguzi. Tunaomba sana mfanye subira. Mambo mengine ni ya kiutaratibu tu ambayo yapo, waliosafiri sana wanajua, lakini kwa wale ambao ni wageni kwenye safari mambo haya yapo. Inatokea sana kwamba una kitu ambacho kinasababisha pale unapopita kwenye mlango ule wa ukaguzi ikatokea sauti ambayo wao itawafanya wakufanyie ukaguzi. Tunaomba fanya subira na jaribu sana kuwasikiliza hao ambao watu wa usalama ambao wanatufanyia ukaguzi. Ni mambo ya kawaida kabisa kwenye safari. Tulizungumza vile vile vitu ambavyo hutakiwi kuingia navyo ndani ya ndege. Kuna baadhi ya vitu, hasa vitu vya majimaji vimekatazwa, kuna silaha vimekatazwa. Vitu vyote vya majimaji kama losheni, manukato, wembe, kisu na vitu vyenye ncha, kiberiti, vitu vinavyolipuka. Vitu hivi ukivichukua watu wa usalama watavichukua, watavitaifisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kama lotion ukifunga vizuri, tulisema unaweza ukaweka kwenye mzigo wako wa chini na vikapita. Sawa. Tulizungumza vile vile kiwango cha pesa ambacho hutakiwi kupita nacho ziada, kwa sababu kama una dola zaidi ya 10,000 hii unatakiwa ufanye declaration. Unatakiwa uende ukawaeleze watu wanaohusika na masuala hayo kwamba mimi na kiasi hiki cha fedha nataka kusafiri nacho. Kuna maelezo utatoa, na huwa wanawaruhusu mara nyingi, si huwa hawakatazi, lakini wanachotaka ni wewe kufanya yani kuzionesha na kuwajulisha madhumuni ya zile fedha. Wanasema wao kudeclare kiasi cha hela ambacho unacho. Kwa hiyo nayo ni jambo, nukta nyingine ambayo tulitaka tukumbushane.
Vitu ambavyo havitakiwi kuwa navyo ni pamoja na kama tulivyosema vilipuka na vingine vimeonyeshwa hapo kidogo, mambo kama hivyo mambo silinda za gesi. Najua hamna mtu atakuja na silinda ya gesi. Kuna mtu gani atakuja na silinda ya gesi? Hamna, lakini ndio vilipuka, vitu ambavyo vinakatazwa. Baadhi ya vitu vingine, yani kitu ambacho hasa tulichosema mwanzo, kama una vitu vyako lotion na nini, chukua. Kuna mifuko ambayo huwa inakuwa na kifungio. Kuna kitu fulani kama juu unaweza ukafunga ikabana na siweze kutoka, na baadaye unaweza kuviweka kwenye mzigo wako wa chini. Taarifa za safari ni kwamba tutaondoka kama tulivyosema tarehe 6 Juni. Namba ya ndege ni SV 460, saa 7:30 usiku, na tutafika Jida saa 12:05 tarehe 6. Na ndege yetu ya kurudi inaitwa SV 463, ambapo tutapanda ndege saa 5 usiku tarehe 30 Juni, na tutafika saa 12. Tutapanda ndege saa 7 usiku na kufika hapa saa 12 asubuhi Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 6. Watu wa ndege ya Zanzibar wao wataondoka tarehe 5. Wale walioko Zanzibar wataondoka tarehe 5 kwa kutumia Ethiopia Airlines. Vile vile ndani ya ndege kama tulivyosema mwanzo, tutazuia au tutajitahidi, tutaepuka inshallah kuchanganyika kati ya wanaume na wanawake. Na tuliwaomba sana boarding officers wafanye hivyo, wapange zile tiketi zenu kulingana na genda, kwamba kina mama watakaa peke yao na kina baba watakaa peke yao. Kwenye nukta hii tuliwaomba sana wale ambao huwa wamezoea kukaa na waume zao basi wavumilie. Ni mwendo kama tulivyosema toka saa 5 mpaka saa 7 mpaka saa 12 asubuhi, takriban mwendo wa masaa 5. Kwa hiyo sio jambo zito sana kama mtakaa mbali mbali. Jambo lingine tunalokumbushana ni kwamba tunatakiwa tulete dua kwa wingi na kupunguza mazungumzo ambayo hayana sababu sana, na kwa sababu tunaiendea ibada kubwa. Kwa hiyo mazungumzo yale ya kawaida ambayo tumezoea kuzungumza tukiwa mitaani au maneno ambayo hayana faida, tunafikiri tunashauriwa tuyapunguze. Tutakapokuwa Jida, tutakapotua Jida kutakuwa na usajili, na kama tulivyoeleza wiki iliyopita watu ni wengi wengi sana. Hapa napo panatakiwa subira, yanatakiwa mjitahidi sana kufanya subira wakati utaratibu unafanywa wa kupita, wa kupitishwa, kuelekea Maka, yani kiwanjani penyewe pana tabu zake. Kwa hiyo subira napo inahitajika sana, na kwamba watu wote hawa wanatakiwa wapite katika ile passport control, kwa hiyo maafisa wa passport pale kwa ajili ya kupata clearance kuingia. Kwa hiyo hapa napo tunaweza kuwa na uchelewefu, na tunaomba sana watu wawe na subira, na kwamba unatakiwa uhakikishe unayo pasipoti yako kabla ya kukutana na afisa wa pasi. Kitu tutakachofanya hapa, tutakupatia pasipoti yako airport, na pasipoti hii unatakiwa uitunze sana. Tulieleza wiki iliyopita kwamba katika vitu muhimu sana ni pasipoti, na hii pasipoti utakuwa nayo hapa baada ya kugonga, itahitajika uionyeshe baada ya kugonga, na kule kwa ajili ya kutoka itatakiwa uionyeshe. Kwa hiyo kipindi chote hiki pasipoti yako utakuwa nayo. Kwa wale ambao wanafikiri kwamba wanahitaji, yani kuna watu kama kwa wengine wao hawezi kukaa na kitu kitapotea tu, yani wapo watu wana, naomba mnipe mimi pasipoti. Yule ambaye anafikiri akikaa nayo kwenye ndege itapotea, naomba nipe mimi, nitamwekea, nitampa kule, lakini sio wote, mnatakiwa mkae nazo. Zile extreme case, wale watu hasa wapo. Alafu ukiwa kwenye ndege usichukue pasipoti ukaweka kwenye Kwenye kiti pale, kiti huwa kuna mfuko mbele. Tunaomba sana usitumie ile mifuko kuweka pasipoti. Mimi nishawahi kuacha pasipoti kwenye ndege, niliweka pale mbele, nilikuwa na safari zingine, nikatoka nafika nje kabisa nikakuta sina pasipoti. La haula. Kurudi sasa, bahati walinikubalia, nikaenda nikaikuta. Usiweke pale mbele, utakuwa na mifuko. Kama una mfuko wa kuvaa, weka kwenye mfuko, usije ukasahau. Pale ni rahisi sana kusahau kuweka kwenye kiti cha mbele. Kwa hiyo ni kitu cha kuchunga sana. Jambo lingine ni wakati wa kutoka pia tunafanyiwa ukaguzi, ni jambo la kawaida, na kwamba pasipoti yako ina kadi ya njano ile ya chanjo. Vitu hivi viwili vinaenda pamoja. Tunaomba sana pasipoti pamoja na kadi yako ya njano uvitunze, uvihifadhi vizuri. Tukitoka pale airport tutakuwa tunaelekea, tutapanda mabasi kuelekea hotelini. Kama nilivyoeleza ni kwamba tutakusanyika nje ya uwanja na inawezekana kwa muda mrefu kidogo, na hiyo inaweza ikachukua muda. Tulikuwa tunaomba sana na kusisitiza tena, safari zote hizi kuanzia hapa wasikilizeni sana viongozi. Narudia tena, wasikilize viongozi, safari yetu itakuwa na wepesi. Tunajua mko baadhi yetu wazoefu sana wa safari, mmesafiri safari nyingi sana, lakini safari hii tunaomba sana mjaribu kuwasikiliza viongozi wenu kadri watakavyokuwa wanatoa maelekezo, na tutajitahidi kwa sababu hata viongozi nao sio waelewa wa mambo yote. Pale ambapo kuna ushauri, naomba ushauri wenyewe utolewe katika hali ambayo kidogo ya kufikiria kwamba hawa ni viongozi na wana kundi kubwa. Kuna ushauri mwingine unaotolewa kwa ukali, kutolewa kwa lugha ya staha. Kuna ushauri unatolewa kwa ukali, kwa kufokeana. Naomba sana jambo hilo tuweze kustahimili na kutoa ushauri ambao utakuwa unasaidia safari yetu, kwa sababu wote tuko pamoja. Hata wao viongozi wanahitaji sana, wanawahitaji sana nyie katika safari hii. Kwa hiyo kitu cha msingi kwa kuwa kutakuwa na watu wengi na mipango ya wenyeji wetu inafikia wakati mwingine kupata mitihani kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo tunaomba watu muweze kuvumilia katika hilo. Alafu tulieleza habari ya kujipanga katika vyumba hotelini. Tumeshapata vyumba vyetu. Juzi hapa nilieleza kwamba huwa inapatikana huwa kuna uwezekano wa kupata vyumba viwili kwa kukaa watu wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, watano sita, inategemea vile vyumba vimewekwa namna gani. Sasa bahati mbaya labda nilikuwa naeleza uzoefu wa nyuma na kwamba kwa mwaka huu hoteli tuliyopata imekuwa na watu wanne, watano mpaka sita, ndio vitanda huwa vinawekwa hivyo. Kwa hiyo wale waliokuwa nafikiri viko viwili wakapiga simu wakasema, bwana, mimi nataka kukaa na mke wangu, hivyo vyumba havipo. Na utaratibu tukiwa kule mara nyingi huwa tunashauri hasa uwezo wa taasisi ulivyo, ni kwa kina mama watakaa kwenye vyumba vyao na kina baba watakaa kwenye vyumba vyao. Kwa hiyo tunaomba sana mtuvumilie kwamba tutajitahidi. Imekuja kama sasa hivi tumeshatengeneza schedule ya namna ambavyo watu watakaa na vyumba vyao. Inawezekana tukaweka stika kulingana na chumba utakachokaa, iwe vyepesi kupandisha mizigo na kuipeleka kwenye chumba chako. Kwa hiyo hiyo ni listi ya awali ambayo tunayo, lakini mabadiliko yanaweza yakafanywa. Kuna wakati mwingine unasema bana, mimi nitasikia raha sana nikikaa na fulani na fulani hivi vilivyopanga, lakini kwa sasa hivi vilivyopangwa tunaomba watu wote tutakaa kama ambavyo tutakuwa tumepangiwa. Kwa hiyo tutajitahidi kuweka stika maalum zenye namba ya vyumba kwa sababu ya kusaidia upandishaji wa mizigo katika vyumba vyetu. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo katika chumba inategemea kama tulivyosema idadi ya vitanda, na kama tulivyoeleza mwanzo ni bora saa ingine sana uchague mtu ambaye walau mmoja ambaye ufahamiani naye.
Kwa sababu kipindi hiki cha kuwa safari ya hija, na wewe unapanua wigo wa kufahamiana na watu. Nilieleza mwanzo siku moja hapa, nilisema kama kuna watu wa Kigoma au kwetu Kahama, yuko mtu anatoka Kahama, kule kuna dhahabu, kuna mchele, kuna asali, kuna salsa, kuna kila kitu. Kaa naye mtu wa namna hiyo. Kama wewe mtu wa pwani utafaidi sana kuliko kana wa pwani mwenzio. Hamna kitu utajifunza kwa mtu wa Kibiti mwenzio. Tafuta mtu wa sehemu nyingine ukae naye. Maisha ya Maka kwa kweli, kama tulivyosema mwanzo, ni miji mizuri sana. Maka na Madina ni miji mizuri, na mimi sioni vibaya kurudia kwa Madina. Ni mji mzuri sana na watu wake ni wakarimu sana. Kwa hiyo haya mambo tunakwenda tukajionee, lakini vile vile kuna watu wengine tunakwenda kwenye hija wako na watu wabaya na wanaenda huko, lakini sio mara nyingi, sio wenyeji. Unaweza kukuta umeacha mkanda wako na mtu mwingine kauchukua. Kwa hiyo mtahadhari vitu vingine, kama unaenda chooni una mkanda wako, labda una hela, utunze, jitahidi sana kutunza. Ukiusahau ukaukuta haupo, usiwalaumu watu wa Maka. Saa nyingine unaweza kuwa watu wa Nigeria, wa Bangladesh au wa Tanzania ambao, lakini kwa watu wa Maka na Madina ni watu wema, ila na sisi tujitahidi kuangalia vitu vyetu. Kwa hiyo kitu kingine tulichosema ni kwamba misikiti Al-Haram na msikiti Nabawi, misikiti hii inajaa sana, inajaa mapema sana. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi misikitini. Kwa hiyo ukiona mwenzio anaamka saa 8 kwa ajili ya kwenda kwenye salati alfajiri, sio jambo la ajabu, ni jambo mambo ya kawaida kabisa. Na ukitaka tukuamshe, tutakuamsha. Ingawa siku hizi watu mna alamu, mna simu zenu, unaweza ukaweka muda unaotaka, ukaweka sikioni lakini kama utataka na tukugongee, watakugongea, ni wahi kwenda kusali. Lakini muhimu sana kuwahi msikitini walau saa 1 kabla ya sala. Hili jambo la vyoo nilizungumza tena wiki iliyopita kwamba vyoo vingi viko chini, yani pale juu vimejengewa, utashuka ngazi au ile eskaleta, utashuka chini kwenda kwenye vyoo. Na mara nyingine unaweza kukuta pale pa kuingilia kwenye vile vyoo vimepangwa vingi, watu wanajaa sana hapa mwanzo. Kwa hiyo ukisogea mbele unakuta vyoo ambavyo vina nafasi. Kwa na wewe usijae hapa mwanzo, unaweza ukasogea mbele na ukapata huduma au ukapata kujihudumia vizuri na kwa haraka zaidi. Maka na Madina, kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba watu hupoteza sana viatu misikitini. Kwa hiyo tunakukumbusha ujaribu kulijua jina la mlango ambao ulioutumia kuingia na unaweza kutumia kutoka. Milango katika misikiti yote milango imeandikwa namba na imeandikwa majina. Ina majina yanayofahamika kwa kila mlango na yana namba, lakini cha msingi hapa kama utaikumbuka namba ya mlango itakuwa vyema sana. Kwa hiyo ni vyema saa nyingine kuchukua mfuko kama tulivyoeleza kule mwanzo kwa ajili ya kuweka viatu vyako ukiwa msikitini. Kuhusu safari ya kuelekea Madina ni kwamba tutaondoka mara baada ya kumaliza tawafu ya kuaga, na mwaka huu inaweza kuwa tarehe 15 mwezi 15 Dhulhijja. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye mabasi watu tutakusanyika. Kawaida huwa tunashusha mizigo, tunakuwa pale nje, na inawezekana tutakapokuwa nje tukawa na muda vile vile wa kusubiri mabasi, kwa sababu wale ambao wanatupa mabasi wana utaratibu wao na watu wengi wanaohudumia. Kwa hiyo tunaweza tukakaa pale kwa ajili ya kusubiri. Na kama tulivyosema mwanzo ni kwamba tunatakiwa watu wote tusaidiane katika kubeba mizigo, na hasa ya kina mama na watu wazima, tuwasaidie kama timu, tufanye kama timu. Kuna wakati mwingine kina mama mizigo inakuwa tabu au kushusha, wale wanaoweza wenye nguvu sawa, lakini mara nyingi tuna uzoefu unaonyesha kuwa kina mama tunahitaji tuwasaidie katika kushusha mizigo yao Kwa ajili ya kwenda. Nukta moja ambayo nimeacha nyuma ni kwamba tunapotoka Jida pale wanakuja watu maalumu wa kutuhudumia, wanaitwa muasasa. Kutoka pale watakusanya pasi zetu, pasipoti zetu, na watakuwa nazo wao. Kwa hiyo watakapokuwa na pasipoti zetu, manake wao sasa ndio watakaokuwa wanasimamia masuala yetu yote mengine, hasa ya usafiri tunapokuwa pale. Kwa hiyo hata siku tunakwenda Madina, basi utakalopanda, utakalokuwa umepangiwa, ndiye ambaye yule afisa wa pasipoti au afisa wa muasasa mwenye pasipoti yako. Kwa hiyo njiani kunakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara. Hakikisha unapanda basi ulilopangiwa. Tutakumbushana haya, sio kwamba ni tukifika huko tutakumbushana, lakini yani tunaposema bwana muhimu kuwasikiliza viongozi ni katika nukta kama hizi. Naambia bwana, basi umepangiwa hili hapa, ukapanda basi lingine, kwa sababu mabasi yanaongozana, lakini sio lazima yaongozane kichwa kwa kichwa. Kuna wakati mwingine mabasi 10 ndio basi letu lingine liko, pasipoti yako iko basi jingine, na wewe umesema unataka kwenda kukaa na rafiki yako, wasikilizi viongozi, shida inaweza ikatokea kubwa. Kwa hiyo tujitahidi, na wao kila mara wanakuhesabu. Usije unanihesabu mimi kama ng'ombe. Unajua wengine huwa hawatupendi kuhesabiwa, lakini huko utakuwa inahesabiwa 1 2 3 4. Naomba sana subira, vumilieni haya mambo, saa nyingine ni ya muda mfupi. Tukirudi huko nyumbani utaendelea tu mzee na ufalme wako, yaani wala hamna tatizo. Kwa hiyo nafikiri hii nukta hii ni muhimu nayo kuikumbuka kwamba tujitahidi sana kuwasikiliza wale wenyeji wetu ambao tutakuwa nao. Maka kwenda Madina ni kama masaa 5. Inachukua takriban masaa 5 mpaka 6. Ni kama Dodoma Dar es Salaam, umbali namna hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa watu walikuwa wanasafiri kwa mguu kutoka Madina kuja Maka, manake wewe utasafiri kwa basi masaa 6, lakini karibu kilomita 400 na kitu hivi. 450 Maka Madina.
Wewe unasema Dodoma.
Maka Madina ni kilomita 450. Kwa hiyo sio hatua fupi. Na kwamba tukifika kama nilivyosema, kutakuwa na maeneo mengi ya kufanyia ukaguzi njiani wakati tunakwenda Madina. Tufanye uvumilivu katika huo ukaguzi unaofanywa katika kila kituo. Tutashusha mizigo yetu katika hoteli kwa kushirikiana, na baadaye tutapandisha kwenye nyumba ambayo tunakaa. Nyumba tunayokaa Madina iko karibu sana na msikiti, alhamdulillah. Kama tulivyosema, wanaweza waka ni mwendo wa takriban
Dakika ngapi?
dakika, huyu anatembea dakika 4, lakini dakika 4 za yule mtu anatembea pole pole sana. Mkitembea haraka haraka dakika 2 umeingia. Kwa hiyo ni karibu sana. Kwa hiyo kutakuwa na kupandisha mizigo, tunaomba napo tushirikiane na kwamba mipango ya ziara ya msikitini utafanywa na ziara ya maeneo ya kihistoria vile vile, sehemu mbalimbali za Madina kuonyesha maeneo ambayo yalikuwa na umuhimu katika historia ya Uislamu. Safari hizo zitapangwa na kote mtawezeshwa kufika katika maeneo ambayo ni muhimu. Kwa hiyo hapa naomba nirudie kwamba Maka nako kuna ziara zitafanywa, lakini kwa namna ambavyo dini yetu iko, Uislamu ulivyo na historia kubwa, ulivyo na vituo vingi vyenye historia ya kueleza Uislamu, inawezekana maeneo yote, sio inawezekana, hatutaweza kumaliza maeneo yote. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo machache ndio yaliyopangwa kwa ajili ya sisi kwenda kufanya ziara. Kama una eneo maalumu ambalo utataka kwenda na haliko kwenye ratiba, tunaomba utujulishe kusudi ufanye, of course utafanya mwenyewe utaratibu wa kwenda huko, lakini muhimu sana viongozi wajue wapi unakwenda. Tunafahamiana. Kuna maeneo ya kihistoria mengi sana Maka na Madina. Tumechagua baadhi ya maeneo kwenda kufanya ziara.
Na kama taasisi hatutaweza na hamna mtu yeyote anaweza kuyamaliza maeneo yote katika muda huu wa hija. Kwa hiyo kama una eneo maalum kabisa ambalo wewe utataka kwenda kwa utaratibu wa kwako mwenyewe au kwa utaratibu wa kusaidiwa, naomba utujulishe kusudi tuweze kujua kila mtu anakoelekea, tuwe na taarifa za namna hiyo, na nafikiri hili liko wazi. Haya, asante sana. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba nadhani hapo baada ya maeneo ya kihistoria tutakuwa vile vile kwenye kutakuwa na kuna nukta nyingine ambayo nilikuwa napenda nayo kukumbusha ni safari ya kwenda Mina, Arafat, Muzdalifa na kurejea Maka. Ni kwamba kuna usafiri ambao utakuwa unatolewa kutoka Maka kwenda Mina na kutoka Mina kwenda Arafa na kutoka Arafa kuja Muzdalifa. Kutoka Muzdalifa pale mara nyingi mara zote tunatembea kwenda Jamarati. Kwa hiyo tunatembea kwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe, na kutoka Jamarati tutatembea kurudi kwenye mahema yetu. Na inawezekana baadhi ya watu wenye nguvu siku ya kutoka Mina kwenda Maka wakaweza nayo kutembea, kwa sababu baada ya kupiga pale huwa sio mbali sana. Wengine wakimaliza kupiga siku ya tatu, ile siku ya mwisho, wanakwenda wanapitiliza moja kwa moja kwenda hotelini. Lakini nukta muhimu hapa ni kwamba kuna mabasi ambayo yanapatikana, usafiri utakuwepo wa kutoka Mina, wa kutoka Maka kwenda Mina, Mina kwenda Arafa, Arafa kuja Muzdalifa. Hiyo ndio nukta muhimu, na kwamba hata siku ya kutoka Mina kwenda Maka usafiri upo, japo nasema mara nyingi kinachotokea ni kuwa watu wengi huwa wanatembea pale kwenda, ila wale ambao watakuwa hawawezi, basi baada ya kupiga mawe watarudi tena kwenye mahema, na pale usafiri utapatikana kuwarudisha Maka. Mimi nafikiri cha msingi niweke tu slide ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu sana kufanya mashirikiano. Safari hii ni ibada ni kubwa. Safari hii inaweza ikawa nyepesi sana kwetu kama tutashirikiana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ushirikiano, naomba sana mahujaji mwasikilize viongozi. Tumejitahidi kupanga safari iwe nyepesi kwenu, na tunaahidi tutatimiza majukumu yetu kadri tutakavyoweza. Hiyo picha naionyesha tena, lakini inaonyesha namna gani ambavyo kama mtashirikiana basi vikwazo vyote tunaweza tukavuka tukishirikiana kwa pamoja. Baada ya maelezo haya, labda kuna maelezo ya ziada ni kwamba wale ambao wamefika hawajachukua vitu vyao, hiramu zao ziko pale nje, na wale ambao wote ambao wana mahitaji ya kawaida, leo na kesho tutaendelea kutoa hivyo vifaa, na tulikuwa tunafikiri kufika kesho walau kila mtu awe ameweza kupata vitu vyake. Baada ya haya maelezo machache, basi tupokee maswali au utakuwa utamaliza kwanza tupokee maswali kwa ujumla
Hapa tu kwa ajili ya hii.
ya hii. Kama kuna maswali kwa ajili ya hili, naomba maswali matatu au manne tuchukue, alafu baada ya hapo shehe atatupitisha sasa kwenye ibada yenyewe ya hija kwa ufupi, and then baadaye tuende kwenye mazoezi ya vitendo. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Kasim Juma Matokeo. Swali langu ni kuhusu vifaa ambavyo tumepewa kwa ajili ya safari. Nimepata bahati ya kupekua pekua kidogo, nikakuta kuna kama vimkasi na vitu vyenye ncha kali. Sasa kutokana na uzoefu wa Tawheed Foundation, vile tubebe vinaruhusiwa kupita, na kama vinaruhusiwa kupita tunavipitishaje? Tuweke kwenye carry au check-in?
Ya, vile kuna vile vitu vidogo ukipanda navyo juu vitazuiliwa. Kwa hiyo unatakiwa uviweke chini. Maana ukivizungumza utafikiri haujui hata namna ya kuvitumia. Kama uvitaki viache nyumbani.
Ukivihitaji viweke chini kwenye mfuko. Tafuta mfuko wa plastiki wenye kifuniko. Nafikiri hata ilivyo manake viko ndani ya mfuko. Unaweza ukavivitie kwenye begi ya chini and then vitasafiri, utakutana navyo, ukipanda navyo watachukua. Tunafahamiana? Vitu vyote vyenye ncha kali, wembe, nini, msumeno, nail cutter, sijui nini, weka chini. Na hivi ni vitu tu vya usafi ambavyo vilikuwa vimewekwa. Nashukuru. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Ali Athman. Katika vifaa ambavyo vinahitajika mimi navyo hapa vile vya kutokea kwenye chanjo havijapokelewa. Kwa hiyo nahitaji nipate yule anayehusika nimkabidhi, kwa sababu nimepita pale mapokezi, nimeambiwa kuna mtu maalum ambaye anahusika kuvipokea. Kwa hiyo ninahitaji nipate huyo nimkabidhi.
Labda sija vifaa vya chanjo.
Vifaa vile ambavyo tuseme vya chanjo kutokea hospitali vya chanjo, vile vyeti
Kadi za chanjo.
naam, kadi ya njano, naam, kadi ya njano na kuna kingine cha bluu, viko viwili.
Kadi ya njano ile. Kadi ya njano. Basi utamuona Dr. Kuganda nafikiri hamna tatizo. Kama mambo yanahusiana na chanjo, umeleta dawa zako, kina mama mtamuona Dr.
Naam.
Zara yuko hapa. Wale kwa sababu dawa nazo, labda nirudie, hutaruhusiwa kupita nazo. Zitazuiwa. Kwa hiyo kama una dawa tunaomba uwape madaktari. Kina mama mtampa Dr. Zara na kina baba mumpe Dr. Kuganda dawa ambazo utatumia ukiwa kule. Kwa hiyo mambo ya chanjo muone dokta hapa. Mambo ya dawa kama unazo tunaomba uwape madaktari, usibebe wewe. Sawa? Asante.
Na swali lingine kuhusiana na siku ya safari tunafika pale uwanja wa ndege, lakini kuna familia ambayo inahitaji inisindikize. Kuna utaratibu gani wa kuwa na hao wasindikizaji mpaka tunafika pale na kuachana nao wakati tunaingia huko chumbani?
Sawa, nashukuru kwa hilo. Ni kwamba mara nyingi, mara zote watu wengi sana wanakuja kusindikiza ndugu zao, na kwa safari hii ya hija ndio watu wanakuwa wengi zaidi wa kusindikiza watu. Kuna nafasi pale nje ya uwanja ambapo wasindikizaji wanaruhusiwa, na sio nje tu, mpaka ndani kuingia, wanaweza wakaingia wakakaa wakakusindikiza. Utaratibu wa taasisi haupo, lakini utaratibu wa kwako mwenyewe binafsi unaweza kufanya, inaruhusiwa. Nafasi ni kubwa sana nje, wanaweza wakaja. Kuna watu wanasindikizwa na basi zima, kuna watu wanakuja na mabasi mawili anasindikiza mtu mmoja. Yote yote heri katika heri za safari hii. Kwa hiyo kama una wewe, hata kama una treni, njoo na treni, njoo na watu hapa, njoo na watu. Yeyote anataka kukusindikiza usimzuie, mwachaje. Sawa sawa.
Naam.
Haya, oh, haya,
Na swali lingine, samahani, bado na lingine.
uliza.
Tunapofika pale kwa wale wanayetupokea kutoka kwenye taasisi, maana kwa vile tuna familia tunasindikiza, tunahitaji kidogo tufike pale mapema. Tutakapofika pale tunafanyaje kumwona yule muhusika ambaye anayetupokea?
Sawa. Mimi nafikiri kuna kanga iko hapa, kanga ya nani ya TAWHEED, hata mtu mmoja anayo, viongozi wa Dr. Zara iko hapa, tuwaonyeshe hawa kina baba hawa alama yetu. Wewe ukifika utaona kina mama wanafanya subira kwanza, subiri, usimtafute kiongozi. Ukifika usimtafute, wewe tulia, unanielewa? Tutapita sisi, utatuona, utawaona viongozi wa TAWHEED, utawaona kina mama wana nguo, kuna kanga tunapiga hiyo hapa, kuna kanga hizi hapa, hebu lete nani hapa hiyo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alama. Ngoja tumalizie alama kubwa bwana, hebu ionyesheni alama kubwa ni hizi. Hebu vaa kidogo. Alama kubwa ni hii hapa. Utaona kina mama wamevaa hizi kanga.
Hawa utajua tauhidi yao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utaona. Lakini usisumbuke kuwatafuta viongozi. Sawa. Sawa bwana. Haya. Swali jingine juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Hamza Bakari, nilikuwa naomba kuulizia kujua utaratibu wa tiketi na passport inatolewa hapa au ni mpaka uwanjani?
Ya, tumeeleza kwamba pasipoti na kadi za chanjo na vitu vyako vingine, boarding pass kama itakuwepo utapewa, I mean, sio boarding pass, tiketi utapewa airport. Ndio maana tunasema mjitahidi kuwahi ya saa 2, 2:30 airport, kwa sababu muda wa kufungua geti ni masaa 3 kabla ya safari. Geti wataanza kutoa boarding pass saa 4. Tunafahamiana? Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna muda, tunaomba muwahi kusudi tuweze kutoa hivi vitu, pasipoti, mfuko wako wa safari utakuwa na pasipoti, utakuwa na kadi yako ya chanjo, utakuwa na tiketi na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwahi, manake tunapata na sisi muda wa kugawa hivyo vitu. Tumefahamiana? Haya, lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Jumanne Salum. Nitakufahamu hii ndege ambayo tutasafiri nayo itachukua na taasisi zingine au ni taasisi yetu peke yetu?
Naam, sisi kwenye ndege hiyo tutakuwa watu 96. Uwezo wa ndege ni watu takriban 200, 300, 200 na kitu. Kwa hiyo wapo na watu wa taasisi zingine tunakwenda nao inshallah. Sawa. Ziko taasisi tatu. Ziko taasisi tatu. Sawa. Mwingine? Hamna? Basi sawa. Kuna swali jingine hapo. Kwa nini dokumenti zetu za kusafiria tusipewe mapema kama leo au kesho mpaka Jumatatu ili kurahisisha zoezi na kila mtu aje na dokumenti zake? Ni swali zuri sana. Yaani huyu anasema kwa nini usitupe leo? Tukikupa leo utapoteza na safari ndio imekufa. Kwa hiyo sisi tunachukua dhamana ya kuhakikisha wewe unasafiri. Wewe unaweza kusema uko sawa sawa, lakini wapo wengine unampa inapotea. Sasa inakuwaje safari yake? Na sisi ndio tulishasema wewe unaenda hija, na sisi ndio tunakusimamia. Tunaomba tu mtuvumilie. Yaani kuna mambo mengine yana unaweza ukaliona kama yawa bwana, kwa nini wasinipe leo pasipoti yangu? Lakini ziko sababu ya uzoefu na haya yameshatukuta sisi nyuma. Mambo haya yameshatukuta nyuma. Kwa hiyo kwa sababu nasema ni kuna nasema wanasema wenzetu ni collective responsibility, tubebe dhamana ya pamoja sisi kweli. Tunasema tutakupa pale, tunahakikisha unapanda ndege, ndio maana tumezikusanya, zimetiwa visa, sawa, pasipoti yako tunayo, chanjo tunayo, unakuja pale tunakupa, unapanda, tunakwenda. Umefahamu? Tukikupa ikipotea, una uwezekano sio, na hatusemi kwamba wewe ndio utapoteza. Wako watu nyuma walishapoteza, nikawa tabu kweli kweli. Utaendaje sasa? Mtu hayupo, tiketi tumeshakata, ndege hii hapo, mtu kapoteza. Na ingine umeenda nayo imeliwa na mchwa, sijui mchwa, sijui bado unafanyaje? Basi na sababu ziko nyingi, lakini kikubwa tunataka tusafiri pamoja. Tunataka wewe usafiri kwenda Maka ukafanya ibada ya hija. Kwa hiyo tunaomba tu tuvumilie. Kweli swali zuri sana hili, lakini tujenge tu uelewa wa pamoja kwamba tunafanya hivi kwa nia njema, watu wote wafanyeje? Wasafiri. Haya. Kuna swali jingine kwa upande wa kina mama, tutapata wasaa wa kubadili nguo
Ala, kabla ya safari au kabla ya nini? Kabla ya tauhid, tawafu.
kabla tawafu tukifika.
Nafikiri ndio hivyo.
Hii ni kwamba tukifika Maka tutakwenda hoteli. Watu wote watakuwa na nafasi ya kufanya kama ni kukoga, kufanya nini, alafu baadaye ndio tunakwenda kufanya tawafu. Kwa hiyo sio kwamba yani tutakachofanya tukifika hiyo sehemu inaitwa Yalamlam, tukiwa juu tutahirimia.
Tutatoka katika, tutaingia kwenye ibada sasa ya umra rasmi, na kwamba kuna baadhi ya matendo hapo shehe ataeleza hapa tutakuwa tumekatazwa kufanya, lakini kukoga, kufanya usafi, kwenda chooni. Kuna mwingine anasema hapana, hata chooni hata usiende. Utakwenda, utafanya usafi, utakoga, utavaa, tutakwenda kufanya tawafu. Nafikiri shehe ataeleza kama nitakuwa nimekosea, lakini mara nyingi hiyo ndio iko hivyo, wala msiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri swali lingine kwenye Zoom.
Kuna swali pale
Haya, soma.
Uliza. Anasema kwamba badala ya kubeba pesa anaweza akatumia Visa card.
Tulieleza nyuma kwamba kuna huduma za kibenki nyingi sana, na kuna swali hapa limekuja, badala ya kubeba dola naweza nikachukua Visa card na nikatumia kule. Hii tulieleza kirefu hapa ni katika vipindi vya nyuma kwamba unaweza ukachukua Visa card yako na ikaenda kufanya kazi kule. Hakikisha tu kwamba iko active na benki yako, na wewe una hela za kutosha mle. Unaweza kwenda kwenye Visa card na huna hela, na swali jingine, lakini kama una hela unaweza kufanya. Na wengine wanafanya kwamba unakuwa na option zote kwamba anachukua dola kidogo zikiwepo, ikitokea shida kidogo kwenye mashine anaweza akatumia, lakini Visa card zinafanya kazi na zinabadilisha hela moja kwa moja. Hela yako ya shilingi inaweza ikabadilika kuwa Oman, Saudia riali, na ukiwa na hela za dola nazo unaweza ukazibadilisha. Kuna wengine wana akaunti za dola wamo humu, unaweza ukabadilisha ukachukua moja kwa moja. Kwa hiyo conversion rates zile zinapungua kama una hasa sisi wenye shilingi. Kwa hiyo ukiwa na Visa card ni bora zaidi. Wale ambao wanataka kutengeneza Visa card hapa, mtamuona huyu mzee atawapa maelekezo. Kuna Visa card maalum za NMB ambazo unaweka hela na zinatoa hela vizuri sana. Yeye amekuwa anatumia utaratibu huu muda mrefu sana. Kwa hiyo yupo hapa, lakini jambo hili sio la taasisi. Tunaelewana? Jambo hili kama utalifanya sio la taasisi, ni la Dr. Mganda na wewe. Ni kwamba anaweza kukupa maelekezo ikakusaidia sana namna ya kuchukua hela kule kwenye Visa card. Asante. Swali jingine kwa wale ambao hawana visa, huduma za visa. Swali jingine, naam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Hamis Pazi, kazi Dar es Salaam. Mimi sina swali na maoni.
Sawa.
Inshallah nadhani tumepata mafunzo muda mrefu na viongozi wetu inshallah. Naomba mahujaji wenzangu wapya, wale ambao wa zamani inshallah wanaelewa, lakini sisi wapya tunataka tuwe sana na subra. Tuwe na subra mpaka Mwenyezi Mungu amehusia subra, tuwe na subra sana. Kila changamoto tutakayokutana naye tuwe na subra ili tuende salama inshallah, turudi salama. Lakini vile vile nilikuwa naomba viongozi wetu wa TAWHEED, nanyi mfanye ambalo kadri linalowezekana, ili nasi tunaokwenda kule tunaporudi tuwe wajumbe kwa watu wengine, tuwe wajumbe kwa watu wengine wale watakaokwenda wapya, tuwakonvinsi jamani, taasisi nzuri ni ipi? Kwa sababu kuna mwaka mmoja ni kutoka 88 kuna mahujaji walikwenda, bahati mbaya wengine walipata tabu kutokana na taasisi yao iliyowachukua. Kwa kulala wamepata, lakini sehemu ya kula wakawa hawana, wakasaidiwa na taasisi nyingine. Sasa mimi nilikuwa naomba viongozi wetu wa TAWHEED mjitahidi kwa hilo, ili sisi tuje kuwa wajumbe kwa wengine. Jamani, mkitaka kwenda hija tafadhalini twendeni na TAWHEED. Inawezekana na sisi tuende kwenda wapi mwakani inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarejea tena inshallah. Assalamu alaykum.
Ushauri wako umepokelewa na sisi tutajitahidi kama viongozi, kama unavyosema, kuhakikisha kuwa unakwenda hija yako na unarudi salama, unakwenda salama na urudi salama. Nukta muhimu ni kwamba safari hii ya hija haikosi mtihani. Toka hija zimeanza huko nyuma, ni safari, sio safari ya kawaida, labda niseme hivyo. Kwa hiyo mitihani ni mingi sana.
Kuna mingine inakuwa nje kabisa ya uwezo, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo yote yatatekelezwa, kwa sababu wajibu wetu kama taasisi, tumeshapata ndege mzee ya kukupeleka mpaka Maka kama tulivyokuahidi. Tumeshapata nyumba ya wewe kukaa Madina, tumeshapata nyumba ya wewe kukaa Maka, tumeshafanya taratibu zote za kulipia mahema Mina, tumefanya taratibu zote za kulipia chakula Mina. Sasa umelipa chakula kwa taratibu ambazo serikali ya Saudia imeweka, umelipa muasasa. Kwa mfano wa kuleta chakula, yule ambaye tumeambiwa mlipeni huyu atawapa huduma, halafu yeye hakuleta huduma. Najua lawama itakuja kwa viongozi, lakini mara nyingine imekuwa tunajaribu sana hali yoyote inayotokea kujaribu kukava. Kwa hiyo wewe cha msingi tuombee sisi sasa, kwa sababu kazi yenyewe sio ndogo. Utuombee, waombee viongozi na taasisi iweze kufanya vizuri zaidi kusudi uwe mjumbe. Na ulichosema nukta nyingine, sisi uzoefu wetu sasa hivi miaka 15. Miaka 15. Hakuna mwaka ambao tumekosa changamoto. Hakuna mwaka, kwa sababu hata hizo taratibu zenyewe kila mwaka wenyeji wanabadilisha taratibu. Hata leo unaona watu wameanza na dola 3,000 mia ngapi, ikaja 4,000, leo 6,000. Ni wao wanaongeza gharama, utafanyaje? Lakini ingekuwa kama ile ya usafiri tu, na kama zamani tukienda na mpishi sisi, na akipika pilau wacha Saidi yuko, Saidi yuko huyu hapo bwana. Tulikuwa tunakwenda naye, huyu ndo alikuwa anawapikia chakula cha asubuhi, mchana na jioni, na tunapata na majiko. Sasa hivi haturuhusiwi, uruhusiwi. Tukibeba sisi mpaka mboga za kienyeji hapa, tunabeba mboga za kienyeji. Tulikuwa tunaondoka na madumu ya siagi. Sasa hivi maisha yamebadilika, unasema huruhusiwi kupika, hairuhusiwi, sasa utafanya nini? Kwa hiyo kinachopikwa manake unakwenda kule unafanya contract, unapata watu wa kupika chakula wanaleta. Haya, umepewa muhindi. Mimi mwenyewe muhindi zamani kama pilipili mtindo mmoja. Utakachofanya bwana, punguza pilipili. Mwenyewe akipunguza, wewe ukionja chakula. Kwa hiyo kuna watu wameshatangulia kule kujaribu haya mambo ya chakula, baadhi ya viongozi wameshatangulia mambo ya chakula na nini yake. Mtihani mkubwa sana huwa unakuwa kwenye chakula. Na chakula, kwa sababu kweli mimi nasema wanakuja wapishi wengine hawatokei huku. Wakati tunakwenda tunapika Saidi, ilikuwa mambo mazuri. Kila mtu bwana Saidi sijui bwana, sijui tarudi ile hali ya pili. Lakini msisitizo ni kwamba mtihani unaweza ukatokea. Tuvumiliane. Kuna mtu zingine analaumu kabisa, kwa nini nyinyi kama si ndo tumepika? Anakuja kwa dokta hapo, kwa nini pilipili imewekwa nyingi bwana? Mimi siwezi chakula gani? Tunakubali, lakini kikubwa ni sisi kusimamia kwamba chakula kinachotengenezwa kifanane na chakula chetu huku, kwa sababu wengine bado hiyo pilipili ndogo kwao itakushinda. Sasa nasema mtihani upo, lakini tuvumilie. Tuvumilie kwa siku za mwanzo. Kuna siku za mwanzo zinakuwa na taabu kama mbili tatu, alafu mambo yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo muelewe hiyo ile shida ambayo tunayo kama viongozi au kuna mambo mengine yanakuwa nje ya uwezo, lakini mambo mengine ndio maana unaona watu wanatangulia kujaribu kuweka, kujaribu kufanya kila kitu kikae sawa. Ukifika mambo yaweze, wewe uweze kufanya ibada yako bila kuhangaika. Na kama nilivyoeleza siku moja hapa, unaweza ukaenda kwa namna ambavyo tumejipanga, utoke hapa ukaenda hija mpaka unarudi, usichukue hata senti 10, usitumie hata hela yako ndogo hata moja. Manake chakula tutakupatia asubuhi, mchana na jioni, sawa. Sehemu ya kulala ipo, usafiri upo, ushindwe tu kufanya ibada mwenyewe. Naam, asali iko nje ya kununua. Sawa jamani. Haya bwana, kuna swali jingine huko juu?
Nipo salamu alaikum.
Haya, ulize bwana. Wapi?
Ninaitwa Kasim Abdallah. Mimi suala langu ni kwenye fedha hizi dola hizi. Dola, kuna dola mpya na kuna dola nyingine kongwe. Nimepata taarifa kwa baadhi ya nchi dola kongwe hawazichukui, hawazikubali. Je, Saudia wao wanazikubali? Na kama wanazikubali kuanzia mwaka gani?
Mimi sina uzoefu na ujuzi na hilo swala, Ila kama umeambiwa wazichukui, basi taarifa njema kwa wengine, msichukue. Maanake sasa kwa kweli nisiingie huko, utaalamu nayo sina. Labda kama kuna mtu anatoka kwenye mambo ya fedha hapa, mtu anatoka kwenye mambo ya fedha, mwenzetu yumo humu ndani anajua za, lakini kama taasisi chukua dola ambazo zitafaa kutumika kule. Ukichukua zikakataa, mimi sitakuwa na dhamana na hilo. Na nikisema hapa chukua za mwaka gani, nitajiingiza kwenye dhamana na mambo ambayo sasa siyajui yani. Kikubwa tafuta hela, kama umeambiwa ni taarifa njema, umetupa na sisi za mwaka gani, anayejua hiyo. Nafikiri hizo taarifa zisiwe rasmi sana za taasisi, lakini kama kuna mwenzetu humu anajua au wewe mwenyewe unajua, tujulishe za mwaka gani na mwaka gani, kuanzia mwaka gani, watu wasichukue na wengine wapate faida. Lakini mimi kwa kweli sifahamu, sijui kama viongozi wengine.
Nishawahi kusikia, sasa sijui kama kuna mpya zaidi, ila nasikia ya 2006 kwenda mbele huku ndio inaitwa mpya, chini ya 2006 inaitwa zamani. Lakini kama kuna mapya mtuambie, maanake mambo yanabadilika. Lakini dola nyingi ni 2006 na kuelekea huku, hizo zinaitwa mpya.
Asante. Kuna sasa hivi maswali yana kuna kipindi cha, kuna shehe hapa alikuwa naomba muda, nilichukua nasema nachukua maswali matatu. Sasa kuna mengine yamekuja matatu. Nafikiri haya tumalizie haya kusudi sasa shehe atupitishe kwenye ibada yenyewe kwa kifupi.
Nadhani
Kuna baadhi ya watu
kama itawezekana, kwa sababu tunakwenda kule kwenye mazoezi, yani tumalizie tu hizi logistic, alafu tukimaliza basi tutakwenda moja kwa moja kwenye mazoezi.
Kuna hapa swala moja tumekumbushwa ambalo hatujalisema ni kwamba tunaenda uwanja Terminal 3. Pale kuna terminal ziko tatu, Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3. Mnaenda terminal namba 3, Terminal 3 ambapo zinaondoka ndege za kimataifa. Alafu kuhusu mabegi TAWHEED safari hii hatuna mabegi ya TAWHEED. Hatukuandaa utaratibu wa mabegi. Sawa? Ili ni maelezo tu. Hapo lingine nasema mtu akiswali salati magharibi nyumbani anaweza akaswali salati lisha raka mbili ya safari hii kwa. Na kabla hujajibu, je, kuna vazi maalum kwa kina mama siku ya kuondoka? Hapana. Jibu lake ni hapana. Hii hapa ya mtu akiswali magharibi safari
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yani mtu akiswali swala ya magharibi nyumbani, je, aweza kuswali swala ya isha rakaa mbili ya safari? Jawabu lake hili lina ufafanuzi. Ikiwa huyu mtu ni msafiri, yani mathalan ametokea nje ya Dar es Salaam, amekuja kutokea Mwanza, kutokea Kigoma, kutokea Dodoma, yeye sio mkazi wa Dar es Salaam, anaruhusiwa kufanya kasri, yani kupunguza swala ya msafiri. Na tanbihi moja pia, uzindusho muhimu sana, kuna watu wanapofika pale airport tayari anajiona tayari kama ni msafiri. Kwa hiyo hata mkazi wa Dar es Salaam unakuta naye anaswali safari. Hiyo ni kosa kubwa. Katika masharti ya kupunguza kwa msafiri ni pale atakapoanza safari, ila kwa wale ndugu zetu sio wakazi wa Dar es Salaam, wao wanaruhusiwa kupunguza. Kwa hiyo unaweza kukuta wengi katika maeneo ya kama airport au bus stand, mtu tayari kuweka nia ile ya safari, sio umekwisha safiri katika sharia. Kwa hiyo wale wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa waswali rakaa 4 za Isha, ila kama sio mkazi wa Dar es Salaam anaruhusiwa kupunguza kuswali rakaa 2 hasran, na hiyo ni ruksa ambayo imetolewa na Uislamu, haina shaka yoyote. Nadhani nitakuwa nimelijibu hili swali.
fika Maka wanasali safari.
Ama ukishafika Maka Al-Mukarrama, tushauri watu waswali misikitini kwa jamaa kumfata imam, lakini yeye akiswali safari hakataliwi.
Tutakapokuwa Mina, bila shaka Mina tunaswali swala ya safari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye aliswali vile. Lakini hata ukiwa Maka, madamu wewe msafiri, hauzuiwi kufanya kasri. Lakini twasisitiza kwamba mtu unaposwali nyuma ya imamu ni jambo zuri zaidi. Na hata tuchukulie hizi safari zetu, mathalan mtu umekwenda Dodoma, upo karibu na msikiti, swali jamaa pamoja na imamu. Lakini ile ruksa imetolewa katika sharia ya dini kwamba Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhabi, safari ni kipande cha adhabu. Kwa hiyo inawezekana mtu amefika dhuhuri akaswali ile rakaa mbili kasran na akainuka akaswali al-asr jamu taqdimi, basi akawa ana mambo mengineyo. Lakini sisi kule tunaenda kwa ajili ya ibada, bila shaka labda pengine itokee mtu hajisikii vizuri, hali ya hewa imemchukua, akaona mimi wacha niswali swala hii ya adhuhuri pamoja na imam, kisha akainuka aswali rakaa mbili za jamu taqdimi za kutanguliza la asr, ili akirudi nye hotelini kwa ajili ya kupumzika. Lakini kuna maeneo kwa hakika lazima, au ndio mwenendo wa Mtume, tukiwa Mina pale tutapunguza, tukiwa Arafa, Arafa yenyewe tunaswali jamu kabisa, jamu taqdimi, tunaswali dhuhur pamoja na al-asr. Kadhalika Muzdalifa tutaswali al-maghrib pamoja na isha jamaa, yani kwa kuzikusanya. Lakini msafiri yoyote amepewa ruksa ya kupunguza, ila baadhi ya wanawavyuoni ndio wameweka tahdid, anapunguza muda gani. Kwa hiyo hayo ni mambo yana kauli nyingi kwa wanawavyuoni. Inshallah tukipata fursa hata huko tutakuwa tutaelezea hizi ahkami mbalimbali kwa ajili ya faida. Wallahu a'lam.
Ya, mimi nafikiri Sheikh, sasa tukupe nafasi, sababu tumeenda tupate muktasari, baadaye tuende nje kwenye mafunzo ya vitendo, turudie tena baada ya hapo, labda tutaendelea na taratibu zingine sana.
Ili tupate muktasar.
Matangazo.
Tamam.
Kuna tangazo na tangazo kidogo kwamba baada ya shehe kutoa huo ufupi wa ibada ya hija, watakaoanza kwenda kule itakuwa ni wanaume, alafu wanawake wao watabaki hapa, kuna jambo lao wanalizungumza. Kwa by the time watamaliza jambo lao kulizungumza, nadhani wanaume watakuwa wamemaliza, wanawake nao waende wakapate hiyo darasa ya nje. Hiyo ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili ni wale ambao hawakufanya chanjo, especially wale ambao walishawahi kulipia, wamebook kabisa chanjo, leo mchanjaji atakuja naye atafika hapa saa 6 pia. Kwa hiyo kadri tunavyochelewa ndio kadri tutakavyochelewa tena kuchanja, lakini wale ambao watafika au akifika na wale ambao wapo watasema walipo ili wachanje. Nadhani tuna chanjo slot leo, sidhani kama kesho tutakuwa na huo muda. Kwa hiyo kama leo watu wapo tuchanje. Lakini pia matangazo muhimu hapo hapo kwenye afya kwamba hii ndio wiki yetu ya mwisho. Kwa hiyo kama mtu hajachanja hakikisha amemaliza kufanya chanjo na kitabu chake kimekamilika, na tuletee tukikague vizuri pale. Kuna vitabu ambavyo tulivipitia pale, karibu tumepitia vitabu kama 53, lakini nusu ya vitabu vile hawajasaini, hawajaandika jina na passport number. Yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havijafanyika, lakini hasa signature kwetu sisi tunaita ni upungufu. Yani ni rahisi kusema mtu kafoji kainunulia barabarani au kainunulia ile kadi airport hadi akasahau hakusaini, kwa sababu kiuhalisia unatakiwa usaini saini yako kwenye. Kwa hiyo kuna watu ambao kadi zao tumezirudisha ziko pale nje, wao wanatakiwa wasaini au kuna baadhi ya marekebisho wanatakiwa wafanye katika zile kadi zao. Kwa hivyo mzingatie hilo. Lakini pia tulisema dawa zenu tuzione, tuzihakiki, na kwenye wenye vyeti ni aula zaidi. Mtu ukiwa na cheti cha dawa yako ni bora zaidi, kwa sababu una uwezo na una uhakika wa kutembea nayo. Lakini kama huna cheti cha dawa yako, huo ni mtihani, inabidi tuzungumze hapo nje Tukiweza na hasa wale ambao huwa wanapata shida sana ya maradhi hapa na pale, kubadilisha hali ya hewa, lakini kama tunaweza tupimeni pressure zetu, tuziangalie kama ziko stable vizuri, tupime hata malaria. Watu wengine wanabeba malaria yao huko wanaenda nayo Saudi. Saudi hamna malaria, lakini utakutana na watu wanapata malaria. Why? Kwa sababu ameyabeba huko anaenda nayo. Kwa hiyo ni bora kipindi hiki cha wiki moja, sio siku 7 hizi, pimeni, tupime malaria siku 3. Kwa siku 3. Siku 3 hizi zilizobakia pimeni hata malaria, muangalie kama mtu anayo ayatibu kabisa, isiwe tena unafika kule unaanza kutafutana na alu. Tutabeba hizo alu, lakini si jambo jema kama unatoka huku hujapima vizuri afya yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi tu la kuzingatiwa hilo tu. Kipimo pressure rahisi. Pressure you can do it kama unapenda. Lakini malaria wapimie huko. Malaria si tunachoma. Mwenyekiti anasema anaomba kama ni pressure watu tupime wote kesho hapa hapa. Sasa sijui mwenyekiti aiangalie
Sio wote, wale ambao wanataka tufanye utaratibu wapimie hapa kesho.
watu wapime hapa tujue moja. Ya, ila cha msingi ni kwamba yani haya mambo ya pimo pimo yanatiaga pressure pia, yani kupima pima pia yanatia pressure. Kwa hiyo nadhani tuondoe hizi hofu hofu, yani mkishaanza kuambiwa huko sijui kukoje na yani hizo zahama hizo. Hizo zahama ni hofu huku tu, kule hamna hofu yani. Ondoeni hizo hofu, mtajikuta pressure hamna tena, wala moyo hauendi mbio wala hauumi. Ukienda kule una relax, unapona zaidi. Kwa hiyo mkisikia vipimo vipimo sijui madawa dawa, yani just relax.
Sasa wewe bwana unatuchanganya wewe mwenyewe umesema tu.
Relax, relax kabisa. Acheni na hofu, acheni nini, isipokuwa kesho tutakuja na mashine hapa kwa mwenye kutaka atapima kujua tu afya yake basically ikoje. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Baada ya kusikia mwongozo mbalimbali wa safari, tutarejea ibada yetu ya hija ambayo ndiyo tunayoiendea huko biidhnillah, na kama tunapofahamu kwamba hija yetu tunayokwenda kuhiji ni hija ya atamattu ambayo tutaanza kufanya umra. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa sababu pia tutakwenda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Jambo la kwanza, mtu atoke nyumbani kwake, fayukhalisu safarahu lillahi tabaraka wa taala, aitakase safari yake ile iwe ni kwa ajili ya Allah, kwamba mimi nakwenda kutekeleza ibada hii, kutekeleza moja ya nguzo katika nguzo za Uislamu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si kwa ajili ya yoyote. Kwa hiyo hiyo inaitwa ikhlas, ambayo jambo hili ni kubwa sana, na ikhlas imebeba ibada zote. Lazima mtu uwe na nia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya kuondoka nyumbani kwa kusoma zile adhkar ambazo zimefundishwa hapa, dua ya kuondoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Kisha unaelekea airport. Kwa tashauri wale haswa wanamume wanaweza kawa wamejiandaa haswa kwa kuvaa ihram kuanzia nyumbani, kwa sababu tukifika pale inakuwa ni yale maandalizi ya logistic zile ambazo wamezitaja hapa engineer. Kisha tutapanda ndege kwa ajili ya kuelekea Jidda. Kabla ya kufika Jidda kuna miqat ambayo kituo maalumu tutakachoweka nia ya umra, lakini cha kukumbuka zile sunna mbalimbali kama tulivyosema katika wiki iliyopita, uzianzie nyumbani sunna zile za kabla ya ihram, ikiwepo kuoga, ikiwepo kukata kucha, kujitia manukato katika mwili, si katika nguo, haswa kwa wanamume. Kisha baada ya hapo sasa, tukishapanda ile ndege Kuwa tayari mtu upo katika vazi lako la ihram. Na wakina mama anatakiwa ajiepushe katika suala zima la kutovaa gloves katika mikono yake, alqifazain Warabu wanaita kadhalik. Wanamume kutovaa kitu chochote kichwani, wanawake watavaa mavazi yao ya kisheria ya stara, lakini pale atakapofika kwa ajili ya ania kuweka ihram, bila shaka kila mmoja kutokana toka tuanze hizi darsa zetu na ustadhi akiwalakinisha kutamkisha zile nia, basi kila mmoja anatakiwa awe amehifadhi, kwa sababu tutaanzia nia ya umra, kwa kuwa hija yetu ya atamattu katika miqat ambayo tutakayo ihrimia mwaka huu itakuwa ni miqati ya Lamlam. Ya Lamlam ni miqati ya watu wa Yemen na wale watakaopitia, na maana sisi tutapitia miqati hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliziainisha toka katika uhai wake. Watu watakaotoka pembe hizi wataweka nia hii. Kwa hiyo tutasema labbaika Allahumma biumrati au nawaitu al-umra wa haramtu biha, labbaika Allahumma biumrati, au kwa mukhtasar, kwa ufupi kabisa, labbaika Allahumma biumrati. Kwa hiyo hilo ndiyo nia ya umra kwa yule anayekwenda kutekeleza ibada mwenyewe, ima kwa yule ambaye anayekwenda kumhijia awe mzazi wake au ndugu yake yoyote, atasema labbaik Allahumma biumrati an abi fulani au an Hasan au an Qasim, unamtaja jina, au an Maimuna, unamtaja jina, kwa sababu yeye ndo unaenda kumtekelezea ibada hiyo ya hija, ambayo hija hii tunayohiji sisi ni hija ya tamattu. Kwa hiyo baada ya hapo tayari tunakuwa tupo katika nia. Kuvaa lile vazi sio tayari wewe umeingia katika nusuk, yaani unapovaa ile ihram sio umekwisha ingia katika nusuk. Nusuk bimaana ni ibada ya hija au umra, lakini ukishaweka hiyo nia sasa tayari umekwisha ingia katika hiyo nusuk, katika ibada hiyo ya umra. Kwa hiyo lazima ujiepushe yale mahadhurati al-ihrami ambayo tulielezea kwa urefu. Baada ya hapo tu wewe umezuiwa yote ambayo yalikuwa ni halali na yale ambayo hairuhusiwi, ikiwepo kukata kucha, kunyoa nywele hapo, kujitia manukato, kwa sababu ukiyafanya hayo utaingia katika fidia. Na baada ya hapo kuweka nia hiyo katika ndege, basi watu wataanza kuleta tarbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tena wanamume wanatakiwa wanyanyue sauti kuleta kwa wingi sana, kwa kuwa hapo sasa kuelezea kwamba wewe umeuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mahujaji ni wageni wa Allah kama ilivyokuja katika hadithi, Allah amewaita na wao wakaitikia. Kwa hiyo kuitikia ndio ile labbaika Allahumma labbaik. Wakina mama pia wataleta, lakini kwa sauti za chini, taratibu, labbaik Allahumma labbaik. Kwa hiyo ikiwezekana mtu ailete, hakataliwi pale atakapochoka basi anapumzika, lakini cha muhimu tayari hapo mtu yupo katika nusu, azidishe hiyo. Kwa hiyo mpaka pale utakapotua Jidda, watu watakuwa wapo katika ihram zao, na ataendelea kujiepusha yale ambayo muharramatu al-ihrami. Kisha baada ya hapo yatafata mambo mengineyo pale Jidda, logistic zile za safari na nini, kisha tutaelekea Maka kwa kutumia mabasi. Baada ya kufika Maka, moja kwa moja tutafikia katika hoteli, kwa sababu tuna mizigo tutaweka. Na miongoni mwa sunna za kufika Maka ni al-ghusl, mtu aoge pia.
Kuna swali liliulizwa hapa, miongoni mwa adabu za kufika ile Maka, sunna zake mtu akipata fursa aoge. Baada ya kuoga atakuwa katika zile zile ihram, kisha baadaye tutapangiwa na viongozi utaratibu wa kwenda katika Masjidul Harami, msikiti mtukufu wa Maka, kwa ajili ya kuanza ile ibada hapo hapo, lakini zile tarbia zinaendelea. Kwa hiyo tukifika katika msikiti tutatanguliza mguu wa kulia kama kawaida na kumwomba Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Namwomba Allah akufungulie milango ya rahma. Naingia katika msikiti mtukufu sana kuliko misikiti yote duniani, na ndani yake daraja 100,000 swala atakayoswali mtu pale. Kwa hiyo moja kwa moja tutaikusudia Al-Kaaba. Ikifika muda wa swala basi tutaswali ile swala, lakini kama muda wa swala haujafika basi moja kwa moja pale wala usiseme mtu uswali tahiyatul masjid au uswali sunna. Moja kwa moja tutaenda katika Al-Kaaba na tutaitafuta ile Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Kwa tukifika pale moja kwa moja jiwe jeusi itakuwa upande wetu wa kushoto, na wale wanamume basi moja kwa moja ataachia bega la kulia wazi. Baada ya kuachia bega la kulia wazi, kisha tuta sunna, mtu mwenye uwezo ataligusa ile Hajar Aswad na kulibusu, lakini kama hakuna fursa hiyo, na kwa hakika kama tunavyokariri kusema ni kutokana na msongamano ni mkubwa na wala hairuhusiwi kutumia nguvu, basi inatosha kuashiria kwa kusema bismillahi Allahu akbar, inakuwa ni upande wako wa kushoto. Hiyo ndo Hajar al-Aswad. Kwa hiyo mtu mwenye fursa aguse na alibusu. Kama haijapatikana unaashiria bismillahi Allahu akbar, inakuwa upande wako wa kushoto. Kisha hapo ndo unaanza kuhesabu idadi ya tawafu ambayo tunatufu mara 7. Katika ile tawafu utamtaja Allah, unaruhusiwa kusoma Qur'ani, unaruhusiwa kusoma dua, hakuna dhikri maalum. Na ikiwa kwa taratibu ni vizuri, utaona watu kule wanasoma kasida, wengine wanasoma burda, wengine wanatoa sauti kubwa lakini wewe usifate ile, wewe endelea katika adhkari zako, muombe Allah, fanya dua, soma Qur'ani, leta adhkar mpaka tutakapofika katika rukn al-Yamani, kona ya Yaman. Kona ya Yaman yenyewe kabla ya kufika katika ile Hajarul Aswad. Pia ni sunna mtu kama ana uwezo wa kugusa pale, ila asibusu pale, ni kugusa tu kama ana uwezo, lakini kama hana uwezo pia asiashirie, isipokuwa tu asema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha baada ya hapo moja kwa moja, baada ya kutoka ile kona ya Yaman, unakuwa umefika katika Hajaru al-Aswad. Kuna ile msongamano, yawezekana usilione ile Hajar al-Aswad. Kwa hiyo utaangalia upande wa kulia, kuna alama ya taa za kijani juu zinazokuashiria kwamba hapo ndio usawa wa hiyo Hajar al-Aswad. Kisha baada ya hapo, ukishafika hapo sasa unaanza hesabu ya pili mpaka itakapotimia mara 7 hapo hapo katika ile Hajar al-Aswad, kisha utaanza kutoka. Kwa hiyo bila shaka viongozi watakuelekeza jinsi gani hasa unapoanza, unapomalizia bora unaanza kutoka, yani unaenda mwishoni, ili mradi kupunguza zahma, kwa sababu ikikukuta ile wewe upo ile namba 7, yani mzunguruko wa 7 karibu na ile Hajar, kutoka inakuwa ni zahma kubwa sana. Ndio hapo sasa kuna kusukumana. Kwa hiyo kwa kadri unapozipunguza zile, basi tutaelekezana ili wewe ukishamaliza hapo sasa moja kwa moja unaenda kuswali rak'atain ya makamu Ibrahim. Lakini kwa wale wanamume hapo itabidi afunike lile bega lake.
Na ni sunna pia kwa yule mwenye uwezo, baada ya kumaliza mara saba akalibusu tena lile Hajar al-Aswad, lakini kutokana na zahma yake basi hatakikani kusongamana moja kwa moja. Baada ya kuziba lile bega lake ataswali rakaa mbili ya makamu Ibrahim, rak'atain. Lakini pia kuna nukta ambayo kwa hii tawafu ambayo ni tawafu ya umra, kwa wale mwanamume ile mizunguruko ya mitatu ya mwanzo, kama kuna fursa anatakiwa aende kwa mwendo wa haraka, lakini ikiwepo zahma basi usilazimishe msongamano kama huo, huwezi ukaenda kwa mwendo wa haraka. Baada ya hapo tumemaliza mara saba, unaswali rak'atain makamu Ibrahim, ambao rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha na suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Kisha baada ya hapo na kwenda kunywa maji ya Zamzam, kisha na kumwomba Allah. Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kutokana na ile nia uliyonywea. Ukinywa kwa ajili ya Allah akupe shafaa, atakupa shafaa. Kwa hiyo unapokunywa ile maji unaweka nia, na hapo ndiyo maji hayo yanajipambanua tofauti na maji mengineyo yoyote. Ni maji yaliyo bora zaidi, na ni sunna baada ya kunywa mtu anaruhusiwa kujipakaa katika kichwa chake au kujimwagia kidogo. Kisha baada ya hapo mtu mahujaji wataelekea katika Safa na Marwa, na moja kwa moja watapanda katika ile Jabali as-Safa na kuelekea qibla. Kisha baada ya kuelekea qibla atasoma aya abda'u bima bada Allah inna as-safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khaira fa inna Allaha shakirun alim. Baada ya hapo kisha ataleta adhkar kwa kuleta takbira mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Kisha baada ya hapo mtu atanyanyua mikono yake kuomba dua. Ni miongoni mwa maeneo dua zinapokelewa za waja wema. Omba dua ambayo unayokusudia na ni sehemu muhimu kabisa. Kisha baada ya hapo unaelekea sasa katika Almarwa. Kabla ya kufika Marwa, pale katikati utaona alama za taa za kijani, na ni sunna zinawaashiria wale wanamume waende kwa kukimbia kidogo kwa mwendo kasi tofauti na wakina mama, mpaka zitakapoishia zile taa za kijani zinapoonyesha hapo. Kisha atatembea tena mpaka atakapofika katika Marwa. Pale Marwa atafanya kama alivyofanya katika Safa, isipokuwa hatoisoma ile aya, ataanza tu ile Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, na kuleta adhkari nyingineyo na kuleta dua. Lakini hapo pia ni sehemu ina msongamano. Yawezekana ile unaposimama wale askari wana kuondosha pale, basi wewe endelea kuleta zile dua adhkar, hata kama unatembea na wala using'ang'anie, inaweza ikasababisha misukumano. Na hizi ni sunna kwa hakika, mpaka baada ya hapo utakapotimiza mara saba ambayo itaishia katika Marwa. Baada ya hapo itabakia sasa ni kunyoa nywele kwa wanamume ambao wanaweza akapunguza ili yasubiri hija kunyoa kabisa, na ima wale wanawake watanyoa kiasi cha sehemu ya ukucha au udole huu, atazikusanya zile nywele zake, atakatwa na mwenzie au yeye mwenyewe, yatosheleza. Kisha hapo unakuwa mahujaji umekwisha maliza umra. Kisha maliza umra hapo, basi moja kwa moja muda wa swala umefika, utaswali. Kisha watu wataelekea hotelini, wataondoa zile ihram, watavaa mavazi yao Ya kawaida. Kwa hiyo hapo sasa tunakuwa tumetekeleza ibada ya umra, na kikubwa unapomaliza ibada yoyote unamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kisha hapo sasa mahujaji watakuwa wametamata, yani kupumzika, ndio maana ikaitwa ni atamattu, hija hii ya atamattu. Kwa hiyo hapo sasa hayo masiku yatakayokuwepo watu watakuwa wanakwenda Masjidul Harami kwa ajili ya kusali na kupata daraja 100,000, kusoma Qur'ani, kusoma sana dua na adhkari nyinginezo. Yani ina maana kwamba mtu asikosekane msikitini kwa ajili ya kumuomba sana Allah na kuswali sana, aswali sunna alqabliya walba'diya. Mtume anasema mwenye kuswali rakaa 12 kwa siku, basi Allah atamjengea nyumba peponi. Rakaa mbili unazoswali Maka tofauti na rakaa mbili unazoswali huku. Mtume anasema mwenye kuswali rakaa 4 kabla alfajr, kabla dhuhur, bimaana anaswali rakaa mbili kisha anatoa salamu, anaswali tena rakaa mbili kisha anatoa salamu, anasubiri ya dhuhuri kisha kimiwa, anaswali ile swala ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri anaswali tena rakaa mbili, bimaana zile 4 na hizi mbili za baada ya dhuhuri zinakuwa 6, kisha na rakaatain baada al-maghrib, swala rakaa mbili baada al-maghrib ambayo hizo zinakuwa 8, rakaa mbili baada al-isha zinakuwa 10, na rakaatain kabla al-fajr, rakaa mbili anazoswali kabla ya swala alfajiri ambazo hizi zina daraja kubwa sana. Mtume anasema rakaata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili zinazoswaliwa kabla alfajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo hii ni faida ambayo Muislamu sio kule, hata huku anatakana azijitahidi kuzitekeleza. Mtume anasema mwenye kuswali rakaa hizo 12 kwa siku, basi bana Allahu lahu baitan fil janna, atajengewa nyumba peponi mtu huyo. Kwa hiyo hivi vitu pia vinamsaidia mtu kuwa muda mwingi anakuwa anakimbilia katika kheri hizi. Kisha baada ya hapo Waislamu mahujaji watasubiri mpaka mwezi 8 ambao ndio yaumu tarwiya. Ile siku mahujaji tena watavaa ihram kama walivyovaa katika kipindi kile cha kujiandaa na umra. Watafanya zile zile sunan, ikiwepo kuoga kama kukata kucha na nini. Na baada ya hapo siku ile mwezi 8 watu wataweka nia ya hija sasa, labbaika Allahumma hajja. Ikiwa mtu mwenyewe ndio anahiji, lakini kama anamhijia mtu atasema labbaika Allahumma hajja an Maryam au an akhi au an Salim na wengineo. Anamtaja yule ambaye anayekusudia kumhijia, yule yule aliyemtaja katika umra. Kisha baada ya hapo ile mwezi 8 mahujaji wote wataelekea Mina, ambayo watakuwepo pale kipindi cha zawal. Wataswali dhuhur kwa rakaa mbili kwa kupunguza, na wataswali rakaa al-asr ikifika muda wake rakaa mbili kwa kupunguza. Wataswali al-asr wataswali maghrib rakaa tatu kwa zile zile rakaa za maghrib hazipunguzi. Swala ya msafiri, swala ya maghrib inabaki katika zile zile rakaa, kisha watasubiri swala ya isha, wataswali rakaa mbili. Kwa hiyo uwepo wa Mina siku ile ya mwezi 8 yaumu tarwiya ndio siku hasa inaanza ibada ya hija, ni sunna, ni sunna. Na baada ya hapo mahujaji watalala pale, wataamka alfajiri ikishafika wakati dhuha. Wakati dhuha ni wakati ambao idha irtafa'a shams qadra rumhin, itakaponyanyuka jua kidogo kiasi cha urefu wa mkuki, yani muda ambao mtu anaswali sunnati dhuha. Kwa hiyo pale mahujaji wataelekea Arafa, viwanja vya Arafa, na baada ya pale sasa mahujaji watakuwepo katika hiyo siku adhim kabisa. Ndio Mtume anasema alhaju Arafa, hija ni Arafa. Mahujaji watakuwepo pale mpaka jua litakapozama. Watapata fursa pale ya kuswali swala ya adhuhur na swala ya al-asr kwa kuzijumuisha, lakini watakuwepo mashaikh ambao wenye kukumbusha tukio lenyewe la Arafa, kwa sababu ni siku adhimu sana. Allah anajifaharisha kwa malaika wake jinsi gani watu wanavyosamehewa, na siku hiyo watu wanatakiwa wamuombe sana Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa amesimama, hali ya kuwa amekaa, na mtu kujiombea zaidi yeye mwenyewe ni bora zaidi, na kwa sababu kila mmoja ajijua katika hali yake, na ni siku adhim, kila aliyekusudia hija lazima afike pale, hata kama anaumwa vipi, mamlaka itampeleka pale katika utaratibu uliopangwa, kisha watamtoa. Lakini wale walio na afya njema watatakiwa wawepo pale mpaka jua litakapozama, kisha mahujaji wote wataondoka pale kuelekea katika Muzdalifa. Lakini dua kubwa pia ambayo watu watakane kuisahau, ambayo Mtume amefundisha ni ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ambayo Mtume amefundisha. Hii ni katika dua bora kabisa inatakiwa isomwe katika viwanja vya Arafa, kisha mtu pia alete dua zake kwa wingi. Mahujaji baada ya kuzama kwa jua taelekea katika Muzdalifa, takuwa kuna usafiri pale. Kwa hiyo kuna ile delay, kuchelewa kutokana na ratiba. Ndio hii subira iliyoelezewa hapa. Watu wanatakana wawe na subira. Mnaweza pale mkaondoka hata saa 6 usiku au mnaweza mkapata bahati mkaondoka ule ule muda ambao jua limekwisha zama, kwa sababu watu wanaondoka kwa utaratibu na namba maalum zilizopangwa na taratibu ya mamlaka. Kama alivyosema engineer hapa, kuna mambo mengineyo hayapo katika taasisi, yani ile sasa ipo katika muasasa, yani watu hawawezi wakasema tu wao wenyewe walete gari, na hiyo gari itatoka wapi kwanza? Sio rahisi. Kwa hiyo itabidi kusubiri utaratibu ili watu wafike Muzdalifa. Pale Muzdalifa ni sehemu ambayo kwa wastani taasisi inatoa baadhi ya ile misalla ambayo ile kidogo ya kulalia, maana pale ni sehemu ambayo haina kitu chochote. Watu watawepo pale kama alivyokuwepo Mtume swalla sallama usiku wote pale, bali watu watasali, mahujaji watasali sala ya al-maghrib na al-isha kwa muda wowote watakaofika pale, japokuwa maghrib itatukuta Arafa, lakini mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alifundisha watu waswali Muzdalifa, na hapo ndio unakuta umuhimu wa kufata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watakuwepo pale mahujaji mpaka alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu watu ambao wanyonge, wenye maradhi, wenye wanawake ambao hawana uwezo waondoke kabla ya alfajiri. Huo utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha tena toka zama hizo ambazo hazijawa na zahma kubwa. Kwa hiyo ala kulli hali, utaratibu wa taasisi utakapotoa maelekezo ndio itakapotakiwa tuyafate. Baada ya swala alfajiri, mahujaji wataelekea Jamarat ambayo ni sehemu ya Mina, hali ya kuwa watu wameokota vijiwe siku hiyo yaumun nahar, tuelewe itakuwa ni mwezi 10. Mahujaji wataondoka pale na kuokota vijiwe ambavyo siku hiyo yaumun nahar vitapigwa kurembea lile guzo kubwa, ni vijiwe 7 tu, lakini kila hujaji atakikana awe na vijiwe kama 70, ambapo chupa kama hii inatosheleza kuingia katika vile vijiwe, kwa sababu vijiwe ni vidogo vidogo. Hairuhusiwi mtu kutumia mawe makubwa au tofali au viatu au saa.
Au tofali.
Kuna watu hupata jazba pale, mtu anavua saa yake anapiga lile guzo kusema kwamba anampiga yule sheitani. Kwa hiyo sasa akiona kile saizi ya kijiwe kidogo pengine hakimuumizi, kwa hiyo anaamua kutumia labda kitu kizito. Jambo hilo ni khilafu sunna, ni utaratibu unaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mahujaji asubuhi watu wataelekea baada ya salati alfajr na kujiandaa, wataelekea katika Jamarat, katika hilo jengo lipo eneo la Mina inaitwa Jamarat. Kwa hiyo Watarembea kulipiga lile guzo kubwa linaitwa Jamaratul Aqaba. Na tukumbuke hapo zile tarbia bado zinaendelea, wapo watakaoleta tarbia wa takbira. Baada ya kuanza tukulipiga hilo Jamaratul Aqaba, hapo ndio ile tarbia inakatika. Kwa hiyo hapo sasa watu hawazileti tena labbaik Allahumma labbaik, bali hapo sasa itakuwa ni Allahu Akbar, mtu atarembea majiwe saba. Na iwezekana kuna watu wale wazee au kijana lakini ametaabishwa na hali ya hewa, kwa hiyo yeye ataenda kupumzika Mina, kisha atapigiwa kwa niaba, na hiyo ni jambo ambalo linafaa kumrembea mtu kwa niaba yake. Kwa hiyo lakini utapiga kwanza vijiwe vyako saba, bismillahi Allahu akbar, na kuhakikisha kile kijiwe kimeingia katika lile jisri yenyewe, ile daraja. Ina maana isiangukie chini, ikiangukia chini ile haihesabiwi. Kwa hiyo lazima iingie katika ile jisri ambayo yenyewe ipo pale. Nafikiri dokta kama ipo lionyeshe kwa ajili ya mahujaji waangalie hapa. Kwa hiyo vile vijiwe saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha baada ya hapo hilo ni jisri ambayo walillahi alhamdu sasa hivi watu wanapiga chini, wengine wanapiga wakiwa juu, na mambo hayo ni katika wajibati alhajj, mambo ya wajibu kabisa katika ibada hii ya hija. Kisha baada ya hapo mahujaji baada ya kutekeleza tukio hilo, moja kwa moja watarudi Mina, na wengineo wenye fursa waweza wakaenda Maka kwa ajili ya kufanya tawafu al-ifadha. Lakini wengi wetu kutokana na hali na mara nyingi utaratibu wengi katika taasisi, tutarejea katika Mina ambao tutakuwepo pale kwa muda wa siku 3 au 2, nategemea na maelekezo ya viongozi, lakini mara nyingi TAWHEED tunakaa pale muda wa siku 3. Kwa hiyo baada ya kufika pale tayari mahujaji watanyoa. Baada ya kunyoa, basi hapo atakuwa ametahallul na viongozi watakuwa wamekwenda kutuwakilisha kwa ajili ya kuchinja. Kisha baada ya hapo watu watavaa mavazi yao kama kawaida baada ya kunyoa, na wataruhusiwa kufanya yote isipokuwa aljimaa, yani kukutana wanandoa, haitoruhusiwa mpaka pale watakapotekeleza tawafu alifadha, tawafu ya ifadha. Kwa hiyo cha muhimu zile siku 3 zitakazokuwepo pale Mina, hayo masiku ni yanaitwa wajibat alhaji. Itakuwa watu kwanza ni siku ya dhikr, kumtaja Allah, na watu watakuwa wanakumbushana, tunakumbushana mbalimbali ahkami mbalimbali, nasaha mbalimbali za dini katika mawaidha, na kuswali pale swala kwa kupunguza kwa muda wa siku zote 3. Ikifika kipindi jua lile zawali limekwisha pinduka, ina maana kwa sababu ni mwendo kidogo, mahujaji tunaondoka pale mapema ili lile zawali jua linapopinduka, ina maana baada ya adhana, basi ndiyo tunarembea tena vijiwe 7. Siku ya kwanza, siku ya mwezi 11, vijiwe 7 katika maguzo yote matatu. Tukumbuke ile mwezi 10 tulipiga katika guzo moja. Kwa hiyo tutaanza katika lile guzo ambalo ni dogo, vijiwe 7 vya kwako, na kama kuna mwingine unamtupia vile vijiwe 7, na kila kijiwe unasema Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, kisha unaelekea qibla unasoma dua. Pia ni sehemu ambayo dua za waja wema zinapokelewa. Kisha piga guzo la kwanza, unaelekea qibla unasoma dua. Guzo la pili lile la kati, unaelekea qibla unasoma dua. Kisha unaenda kupiga guzo la mwisho, ile hapo ni al-Aqaba, tumeelewana, jamaratu al-Aqaba. Hapo sasa hautosoma dua tena. Baada ya hapo moja kwa moja unarudi Mina kwa muda wa siku 3. Na Uislamu umeruhusu watu warembee kwa muda wa siku 2, na kama itarembea kwa muda wa siku 2, basi watatakikana waondoke pale Mina kabla baada ya Ile siku ya pili wakisema kwamba sisi tupige ile siku ya pili, basi inabidi waondoke pale Mina kabla ya jua kuzama. Lakini jua likizama wako pale Mina, itabidi itawalazimika tena wapige lile guzo kwa siku ya tatu, zile guzo zote tatu. Kisha baada ya hapo kukamilisha, mahujaji wataelekea Maka. Baada ya kufika Maka pale, kwa wale ambao hawajafanya tawafu ambao wanakuwa ni wengi, watajiandaa kisha wataenda kufanya tawafu al-ifadha, ndio tawafu ya hija mara saba, kisha na kufanya sa'i, na baada ya hapo wanakuwa tayari wamekamilisha ibada kamili. Kwa hiyo hapo mtu ataruhusiwa kila kitu sasa, lile ambalo lilikuwa ni kwake ni makosa, kwa hiyo ataruhusiwa kufanya mambo yote kabisa, kwa sababu tayari yeye amekwisha tekeleza ibada hizo. Hapo sasa atakuwa anasubiri jambo moja tu, tawafu alwadai, tawafu ya kuaga. Kwa hiyo tawafu ya kuaga hapo ndiyo inakuwa ni akhiru ahadi. Kitaka tu kusafiri, basi unaleta tawafu alwadai, kisha baada ya hapo ndio unaondoka sasa kuiaga Maka. Na wanaruhusiwa tu wale wakina mama wakiwa katika siku zao wao, sheria imewaruhusu, lakini wanamume ni wajibu, na asipofanya hivyo atatakiwa atoe fidia. Hapo mtu atakuwa amekamilisha nguzo ya hija. Kisha mwezi 15 nafikiri kiratiba ndo tutakuwa tumeelekea Madina kwa ajili ya ziara. Kwa hiyo hiyo ni mukhtasar wa hija hii ya atamattu. Tunairejea rejea ili iweze kukaa vizuri, na mtu ili ikitokea kwamba jambo lolote limetokea, basi yeye aweze kuitekeleza hata kama yupo peke yake. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naona na muda umekwisha sana,